Kenya ni nchi uhuru, unatembea pahali popote, unakula pahali popote, lakini si kusema ati wewe ukienda Nyanza, Kisumu ati unapigwa. Hapana, hiyo sio nchi ambayo tunataka tukae. Tunataka tukae kwa amani. Mjaluo akitembea hapa, na tuko na Wajaluo hapa, hatuwezi kupiga Mjaluo. Yeye ni ndugu yetu, yeye ni dada yetu. Kwa hivyo hao watu walifanya kitendo kibaya. Hiyo majina ya wale vijana ni Wajaluo tupu, na wale waliorganize kitendo kama hicho, mimi kama chairman ya Waluhya nawaambia tunataka kuona wamepelekwa kotini wale vijana na wamefungwa. Na Kisumu Airport ni international airport na ni ya Wakenya na watu wa kimataifa ya nje. Sikutaka kufanya Kisumu kuwa ni ya Wajaluo peke yao, hapana, si ya kabila moja. Hiyo uwanja ilijengwa na pesa ya wananchi wa Kenya. Sisi kabila zote tulichangia. Mambo yetu ya ushuru ndiyo imejenga hiyo uwanja, na hatuwezi kujenga uwanja alafu ati mtu akienda kukunywa chai anapigwa, anataka kuuawa. Hiyo ni kitendo ambaye hatutasahau, lakini naambia wananchi wetu kwamba mtulie, serikali imechukua hatua, na kama serikali haitachukua hatua, mimi nitawaelezea. Mimi kama chairman yenyu, si mlinichagua?
Yes.
Nikuwa chairman?
Yes.
Basi lazima niwapeleke vizuri. Yeah, lazima niwatetee sawa sawa. So musikuwe na hofu, mimi niko kama chairman yenyu.